Wenyewe mlikuwa mnasema watu wengi ambao wanatoka vyama pinzani kwenda CCM wananunuliwa. Kwako wewe umenunuliwa kwa bei gani?
Huyu aliyesema watu wanafanyaje? Wananunuliwa. Na inawezekana anajua ukweli kuliko mimi ninaojua. Hilo swali hata mimi niliuliza kwa wenzangu baada ya Kigogo kunipiga za uso siku ile usiku kwamba jamaa kala mzigo, nikaambia wazee, tumeongea kwenye grupu letu hapa dakika mbili tu, Kigogo mambo yake ajuaje?
Uwe kwa upande wako vipi?
Alafu sasa mimi nimepiga. Yaani mimi nimepewa hela. Ah bwana, shukuru bwana.
Kwa taarifa za Kigogo zilikuwa ni za kweli?
Kwamba nimekula hela.
Yaani taarifa zile alizozitoa Kigogo zilikuwa ni kweli za kwenye group lenu?
Kaka, hivi unajua CCM hivi ni kweli kabisa kwamba sisi kesho tunaingia? Ni kweli Kigogo ameambiwa kutoka na kati ya wabunge wetu. Mmoja wapo ndo alimwambia au kikundi cha kimwambia Kigogo. Kwa sababu ni kweli, sababu simjui.
Unaweza kumtaja?
Yaani yeye aliyetoa ndo anajua aliyempeka Kigogo. Ila ilitoka kwenye from group letu sababu ni muda ule ule wakati tuna chat. Hoja zimepamba. Watu wajibu maswali yetu. Wao kazi yao ni kusema chama kimeagiza. Chama kimeagiza. Tukashangaa Kigogo huyo ameruka na sisi. Kasema sawa, kama mnadhani kwamba hii ndio njia ya kutufanya sisi tukae nyuma, haina shida. Mimi sio, mimi nimeshaamua kutoka moyoni mwangu nitakwenda.
Wananchi wako unawaambia nini ambao tunaamini kabisa walipambana ili wewe uingie madarakani? Leo umeondoka, nini kitu ambacho unataka kuambia sasa?
Kwani nimekufa? Mimi kwani nimekufa?
Uambie sasa kama
Mungu bado ananipenda. Nipo wawe. Nipo hai.
wategemee nini sasa kutoka kwako nje ya ubunge sasa?
Kwa wananchi kwa kweli Ifakara bado sijaongea nao. Hata hizi interview tunazofanya hivi sifanyi kwa ajili ya watu wa Ifakara. Nafanya kwa jamii nyingine. Ifakara na utaratibu wao, nitakaa nao, nitazungumza nao kwenye vipindi, kwenye redio, hata kama kwenye platform zingine tu. Nitakaa, nitaongea nao. Mimi lengo langu kubwa nataka kuona Ifakara inayoendelea. Ndio lengo mimi, hilo ndio, hiyo ndio mimi nina agenda na Ifakara. Agenda kubwa ni nini? Yaani mimi moyo wangu uko na Ifakara. Kama dirishani tapingia. Mimi kama ni kwenye sijui tobo nitapenya. Mimi mpaka Ifakara itoboe. Ndio agenda yangu.
Taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni kuhusiana na mtoto wa Ndugai zina ukweli gani kwako wewe?
Kwamba nimefanyaje?
Unataka kumuoa mtoto wa Ndugai?
Mimi nimeoa pete hapa. Nishaoa. Ila mimi nachojua wanasema nimeoa mtoto Ndugai tayari.
Taarifa. Ukweli ukoje?
Mimi nimeangalia angalia kwa haraka haraka. Kwanza nimeambiwa Ndugai na watoto wa kiume watupu. Au kama si watupu basi wakubwa ni watoto wa kiume. Hilo moja. Kwa hiyo kama tayari hapo nishajibu maki ni uongo. Mimi nimeoa binti anaitwa Latifa Lumuli. Kwao ni Mangwale Ifakara. Fika pale Mangwale kona ukiuliza kwa kina Lumuli, ni mtoto ambaye tangu shule ya msingi watu wanamuona wanakuwa naye. Yeye anaitwa Latifa Lumuli, ndio mke wangu mimi huyu.
Ndio mke wako wewe?
Sasa hawa wana Chadema au watu wanasema eti kaoa mtoto wa Ndugai. Jina pia wataji, wanasema sema tu. Yaani wanasema sema tu.
Ametuonyesha kama ambavyo unaweza ukaona hana mikakati na mipango yote na mtoto wa Ndugai. Anasema yeye ana chombo kutoka Ifakara huko huko tangu miaka hiyo. Kwa hiyo jamaa
Sasa kama huyu mnasema mtoto wa Ndugai huyu, yani Latifa Lumuli mke wangu mnasema mtoto wa Ndugai huyu. Yaani ninyi mmechoka, mmekosa maneno ya kuniambia mpaka mnasema Ndugai, yani huyu mtoto Ndugai. Ndio maana wanasemaga Chadema upinzani, makamanda mmepanic.
makamanda wame
Makamanda mmepanic.
Global Online TV tumezungumza na Mheshimiwa Lijualikali na ameongea mambo mengi sana kuhusiana na yeye kutoa machozi bungeni, lakini ametuonyesha kama ambavyo unaweza ukaona hana mikakati na mipango yote na mtoto wa Ndugai. Anasema yeye ana chombo kutoka Ifakara huko huko. Unaitwa Nicholas King Mwana Lucy na hii ni Global TV.